Bring you into our listeners officially. Tell us about you.
Ah, mkubwa.
Na uambie venye tattoos na
Soja. Habari bana.
Bazu, habari yangu utaweza?
Hey, bana, mnataka kujua habari, kila kitu iko sawa?
Kila kitu haiko sawa hapa hivi, najionea mambo bana.
Watu hawaheshimu mabibi za watu bana. Ni vile tu sipendi kuongea maneno ya watu.
Ati watu hawaheshimu bibi za watu.
Hey, sasa Bazu, unajua mimi sitaki kuleta maneno mingi kwa hii mtaa. Unajua mimi niko hapa tu kulinda lango. Na pia unajua mimi sipendangi kuongea maneno ya watu, unanipata?
Douglas, nieleze tu, sisi ni wanaume. Wewe pia unajua mimi, sisi ni wanaume. Hii ni maneno hata mimi mwenyewe. Yes, enda nikasema huko bana. Hii ni between me and you.
Hey, Bazu. Hapa ni vizuri watu waanze kuweka kamera kwa nyumba zao wakitoka. Ni vile tu hii ni maneno ya watu, mimi sitakangi kuingilia kwa maneno ya watu, vile tu nakaa nikikwambia. Unajua mimi si
Maneno ya watu. Sawa.
Hey, Bazu. Bazu. Hey, umefanya vizuri bana. Umeamua tu kunibariki tu hivyo, unibariki tu niangushie tu kibaraka tu mara moja. Ah, umefanya vizuri. Sasa kwanza kabisa jirani namba 14 mwambie tu ajichunge sana kwa sababu pipi yake wakati ya yuko kuna kijana wa college anakuchanga. Jirani namba 16 huyo hakupendi. Hiyo sitakutanganya. Huyo ni mtu hakupendi kabisa. Kwa sababu hata ukiangalia wakati tu umetoka hivi shati yako ile nyeupe imeanikwa hapo hivyo ndio anakuchanga tu anaanika nini kapeti yake hapo juu. Jirani namba 8 huyo nisikutanganye, mtoto wake yako klasi, ako form 3 na saizi yako na mimba. Jirani namba 17, nimesema jirani namba 17. Jirani namba 17 huyo hata akiwahi kuringia usiwahi kubali. Huyo ni mtu aliokolewa na bibi yake 2008 alikuanga chokora. Jirani namba 9 second floor wanafukuzwa. Hao wachalipa rent miezi 5, ni kama walifutwa wangu. Jirani namba 19. Jirani namba 19 huyo kuna nduru fulani inatokanga hapo mpaka majirani wengine wanasema sijui oh anapika pipi. Sio pipi anapika, pipi ndiye anampika, lakini sasa anamupikanga akipika kelele. Sasa watu wanadhani ati ndiye anatandika pipi, lakini kumbe ni pipi anamtandikanga.
Ehe.
Ni nini? Ni nini?
Nangoja ufike kwa mlango yangu because you said when we are not here people come to our houses. Oh, tell me about my wife.
Ngoja nimalize. Ango. Tena umeanza kujiombea maombi mbaya mbaya. Mimi sijasema kitu kama hiyo pana. Pipi yangu hakuna mtu amekanyanga hapo wakati ya huko. Mimi ni mtu najua wewe ni pasu, siwezi hata nikakubali mtu aingie hapo kama anaingia kwako. Wewe ni mtu mzima unafanya mambo mzuri kama hiyo umefanya saizi umenibariki, sasa tena nitakubali watu waingie. Ango. Tena kwani umekasirika? Tena kwani uko disappointment kwa sababu hakuna mtu anakuchanga kwako wakati ya huko wakati unafanya kazi? Ango. Usiombe Mungu vitu mbaya kufanyikieko.
Ah, soja, habari yako bwana?
Habari yangu utaweza mkubwa.
Ah, wewe acha bwana. Eh? Kila kitu iko sawa?
Mkubwa, italingana na vile unataka kwa sababu sasa huku kuna habari moto moto. Ni vile tu mimi sipendangi maneno ya watu.
Ah.
Ni vile tu mimi sipendangi maneno ya watu.